Sasa hivi tuna tatizo kubwa kwa vijana wengi, kitu kinaitwa URAIBU au addiction. Ni tatizo kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Sasa unapojikuta kuna kitu unahitaji kuacha na umeshindwa, unasimamia neno gani katika Biblia? Na hizi addiction au URAIBU uko wa aina nyingi. URAIBU ni nini? Vijana wao wanisikilize zaidi kuliko wazee. Wazee sio wahanga kwenye hiki ninachokwenda kusema. Kuna vitu ambavyo vinasumbua sasa hivi kizazi hiki kwa sababu nyingi. Wazee wa zamani kwa sababu ya mazingira yalikuwa mazuri ya chakula, mazingira ya kazi yalikuwa ni mazuri, wao hawakupata hizi shida ambazo za kisaikolojia ambazo vijana wanazipata sasa. Sasa hivi tuna tatizo kubwa kwa vijana wengi, kitu kinaitwa URAIBU au addiction. Ni tatizo kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Na hizi addiction au URAIBU uko wa aina nyingi. URAIBU ni nini? Lugha rahisi ya URAIBU ni kitendo chochote unachokifanya ambacho kinaleta madhara kwako au kwa wale ambao wanakuzunguka. Umenisikia vizuri hapo? Kinaleta madhara kwako au kwa wale ambao wanakuzunguka au kinaharibu shughuli zako za kila siku. Huo ni URAIBU. Kwa kinaweza kuonekana kizuri, lakini kinaweza kuwa URAIBU. Mfano mzuri wa URAIBU, ukimwona mtu amejidunga sindano anatumia madawa kulevya, heroin, cocaine. Huyu mtu wa kwanza kutumia cocaine mara moja, huyu mtu kuna kitu kilimpata. Kaa nao, zungumza nao wote. Usije ukaona wale mateja barabarani ukaanza kuwapiga mawe, ukaona watu hawafai, na yeye alikuwa na akili timamu kama wewe, na yeye anatamani aishi maisha mazuri kama wewe. Nakumbuka mmoja wakati niko Dar es Salaam kule Segerea, nimesimulia sana hadithi yake. Wakati ninaongea nao, tuko karibu tunajadili, na alikuwa anajidunga sindano huku tunaongea, anajidunga sindano, lakini anajidunga sindano huku analia. Baada ya muda yuko vizuri, anasema ninaumia, sitaki, nataka niache lakini siwezi tena. Anasema nakumbuka mama yangu yuko, mama yake alikuwa yuko Mbeya, anasema alikuwa ananipigia kelele sana, achana na haya makundi. Kwa hiyo kuna URAIBU wa madawa kulevya, kuna URAIBU wa television. Yaani hizi TV ni URAIBU mwingine. Unakuta mtu anaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka, au ile anaingia tu nyumbani, cha kwanza ni TV. Kwa hiyo anaweza akaunguza vitu kule akiangalia TV. Anaangalia michezo ya kuigiza. Huo ni URAIBU pia. URAIBU ambao huwa hausemwi sana. Walioushtukia mapema ni wanasaikolojia wa Korea, wakaanza kutengeneza vituo vya kusaidia vijana. Ni URAIBU wa simu za mkononi. Na hapa wahanga ni wengi na wananiangalia tu. Ukitaka wajipime kwamba ni mhanga wa URAIBU wa simu ya mkononi, kuna maswali ambayo unatakiwa kuyajibu. Yale maswali ukiyajibu ndio, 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 angalau maswali matatu au matatu, kuanzia matatu kwenda juu, wewe ni mhanga. Namba 1. Nianze. Unaweza ukapata pressure hapa. Haya, ngoja nikuulize swali. Utakapojikuta umesafiri au unaenda kazini na ukashtuka umesahau simu yako nyumbani na ukaambiwa kuna lift ya kurudi kuichukua, utafanyaje? Unaenda kazini au unarudi kuichukua? Unarudi kuichukua. Lakini ukasahau kitambaa cha mkononi, utanunua kingine. Aha. Je, unapoamka asubuhi, kitu gani cha kwanza unajisikia kukishika? Je, unapofika sehemu kama kanisani ukaambiwa ukae masaa 4, Bila kuchungulia simu yako? Unaweza? Umesikia majibu hayo eh? Na kuna saa mtu yani unatamani tu angalau uguseguse hizo batani tu, hata uchungulie inbox kama kuna message umetumiwa, wakati mwingine hata hakuna. Na wanaotawala hizi akili, hao watu wakubwa ambao nimewaambia habari zao wakati fulani fulani hapa, wakahakikisha kwamba simu ya mkononi inawekwa kila kitu. Kwa hiyo ndio wallet yako ya kuwekea pesa, ndio library yako ya vitabu, ndio notebook yako ya kuandikia notes, ndio rekoda yako ya kurekodia unachohitaji, hata kama ni mwanafunzi kurekodi sauti, ndio unaitumia kurekodi video. Sasa hivi imewekwa scanner, unaweza ukaskani documents ukazibadilisha kwenda kwenye PDF unavyotaka. Kwa ina kila kitu, ni ili uanze kutawaliwa fikra. Iko tu hapo na unaongozwa hata huna habari kabisa. Sasa urahibu huo ni mojawapo, lakini kuna urahibu mwingine wa kamari. Nimesema urahibu wa nini? Kamari ni urahibu. Kamari ni urahibu. Kuna mtu asipocheza kamari halali usingizi. Na ukitaka ujue umekuwa mrahibu wa kamari, mara ukipata fedha tu unajisikia kwenda kucheza kamari. Kuna wanafunzi ambao wamekula mpaka ada kwa ajili ya kucheza kamari, na wazazi wanaanga sema amelogwa. Hajalogwa, ni urahibu mwingine ambao ameupata huo. Bahati mbaya sana, nimesemaje hapa? Kuna kamari ambayo inaruhusiwa hata na serikali. Ndiyo bahati mbaya sana, inaitwa kubeti. Watu wanabeti sana, naona watu wanabeti mitandaoni, wapi, kila mahali ni kubeti, ni kubeti, ni kubeti. Kama ingekuwa ni mamlaka yangu mimi, ningepiga marufuku kubeti, yaani mara moja tu shop ipigwe marufuku. Kwa nini? Ina madhara sawa na madawa kulevya. Kama tunaweza kusimama na kusema bangi ni haramu, ipigwe marufuku, na kubeti pia ni haramu, kupigwa marufuku. Kuna watu, nendeni mkaangalia katika vile viofisi vya kubeti vile, kuna mtu anaenda kubeti kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko hapo tu, yeye anabeti tu, yuko hapo, na kinachozungusha hapo ni litairi tu. Sijui kuna zile za kuotea timu za mpira, zote ni jamii ya kubeti, ni kamari tu ile, yote ni kamari na inafundisha uvivu, lakini ni urahibu mbaya. Mtu anayeanza kamari asiposaidiwa mapema anaweza akatokomea. Mimi nimeona watu wazima kabisa, anapata mshahara wake anamalizia kwenye kamari, na anafanya kazi kabisa, msomi kabisa, anamalizia kwenye kamari. Kwa hiyo kuna urahibu wa aina nyingi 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 nyingi. Kuna urahibu wa kuangalia pornography, picha mbaya chafu, ni urahibu. Mtu anakuambia anajaribu kuacha, anashindwa. Mwingine atajaribu kudelete zote kwenye simu, lakini kuna saa anajikuta amedownload tena. Ni urahibu huo. Yote haya ni mambo ambayo mtu anajaribu kuyaacha, anashindwa. Hujaja kwenye urahibu wa sigara, ni urahibu. Hujaja kwenye urahibu wa pombe, urahibu wa bangi. Kuna urahibu aina nyingi sana. Game za kwenye simu hizi ni urahibu. Unashangaa mtu akikaa tu bila kufanya kitu kinacholipa huyo. Hata mazoezi ni urahibu. Yaani iangalie vizuri. Katika vitu ambavyo nakazania kila mtu afanye ni mazoezi. Mazoezi ni mazuri kwa afya yako, yanasaidia ubongo wako kuwa smart, yanakusaidia kupata mtiririko wa damu kwenye ubongo vizuri kabisa, lakini mazoezi usipoyaangalia yana urahibu. Kuna mtu yeye ni gym. Kuna katoto ka kizungu nimekaona juzi, hiyo video yake inasambaa mtandaoni, kanaongea utafikiri mtu mzima. Kanasema nashangaa mama yangu ananikazania twende gym. Nikamuuliza, mimi niende gym sehemu ambayo watu wanakimbia na hatuoni wanafika wapi? Sasa sina maana kwamba nakwambia usiende gym, hapana. Nenda gym lakini kwa kiasi. Tuko sawa sawa? Kafanya mazoezi kabisa, ni vizuri. Nenda gym kama ukiweza. Fanya mazoezi kwa kiasi, lakini yakipitiliza yanaweza kuleta urahibu. Mazoezi ya afya ya kawaida kwa mtu wa kawaida ni dakika 30 kwa umeenda sana, dakika 40 kwa umezidi sana, lisali moja ni ya kawaida sana.
Lakini ya wale ambao wanatafuta misuli na nini, anaweza akaenda akahangaika, ambao saa nyingine huwa na washauri kuliko kunyanyua yale mavyuma mazito ambayo hulipwi hela. Chukua tu ukalime ile misuli, itumie kwenye kulima, angalau upate mazao. Wewe umeingiza kitu fulani. Kwa URAIBU uko aina nyingi sana. Sasa unapojaribu kuacha unashindwa, unaenda kwa shauri na saha, wakati mwingine inashindikana. Kuna method katika saikolojia ambayo imeonekana kufanya kazi kubwa sana, ambayo wanaita sasa Kiswahili mtanisaidia tuiwekeje kwa lugha ya kwetu ya Kibantu, lakini wanaita psychospiritual therapy. Yaani wanachanganya saikolojia na mambo ya kiroho. Imeonekana kuwa na nguvu kubwa kuliko njia moja tu ya kisaikolojia. Yaani mtu ambaye anakutana na kansela ambaye anamshauri kuhusu URAIBU, alafu anamwambia nenda ukaombe, anamfundisha kuomba, anarecover haraka kuliko mtu ambaye anaambiwa tu tumeongea leo, methodi tumeitumia, nenda salama. Wanaotumia maombi wanainuka haraka kuliko wanaotumia njia moja. Haleluya. Sasa unapojikuta kuna kitu unahitaji kuacha na umeshindwa, unasimamia neno gani katika Biblia? Andika mafungu yafuatayo. Namba 1, Yeremia 24 fungu la 7. Yeremia 24 fungu la 7 anasema, nami nitawapa moyo wamjue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Cha kwanza, Mungu ndiye anayekupa moyo wa ushindi. Haleluya. Kuna wakati fulani nasikia watu wana ni kiburi cha kidini hiki niseme, au kiburi cha kiroho wakati mwingine kinaweza kikawepo. Yaani mtu alikuwa na dhambi fulani ambayo imemshinda, sasa hivi ameshinda, anakutana na mwenzake ambaye anapambana na dhambi ile, anamtazama chini kana kwamba yule anafanya uzembe. Sijui unanielewa hapa eh? Yaani mpaka sasa hivi unavuta sigara tu, mambo gani haya unafanya? Mpaka yule ambaye bado anavuta sigara anawaza hivi, mwenzangu alifanya nini? Iko hivi, nisikilize unayenitazama sasa, hakuna anayeweza kushinda dhambi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata wewe kama kuna ambaye umeshinda, si kwa nguvu zako, ulisaidiwa na Mungu. Huyu mwenzako ambaye anapambana, mpeleke katika msalaba wa Kalvari. Omba kubadilishwa moyo, kubadilishwa nia. Namba 2, Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba Bwana aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Badiliko la kiroho ni hatua kwa hatua. Paulo anasema ninachokiamini. Unajua hapa anaongea na watu ambao akiwatazama kuna vitu wameshinda, kuna vingine bado vinawapiga chini, wengine mpaka wanakata tamaa. Nakumbuka nilikutana na kijana mmoja ambaye alijaribu kujiua mara mbili, ikashindikana. Amekunywa sumu akaokolewa. Akajaribu kujinyonga, mtoto mdogo akamuona, akatoa taarifa, wakaingia pale wakamuokoa. Akaletwa kwangu kwa ajili ya ushauri na saha. Wakati nilipokuwa naongea naye, hata sasa hivi wakati nakuja mimbarani nilikuwa ninaongea naye, mzee alikuta wakati namalizia malizia hiyo simu hapo na yeye, maana nilikuwa namuomba ruhusa ya kutumia ushuhuda wake hapo. Sasa wakati tunakutana naye akaniambia, mchungaji, nakubali kuwa muwazi kwako, sijawahi kumwambia mtu kwa nini nahitaji kutoa uhai wangu. Nikamuuliza sababu kubwa ni nini? Akaniambia amezaliwa katika familia ya Kikristo, amelelewa kwenye maadili mazuri, baba yake ni mzee wa kanisa, mama yake ni shemasi ambaye mkimtoa mwaka huu shemasi, mwaka ujao mnamrudisha automatic. Yaani ni familia ambayo katika mambo ya kanisa iko mstari wa mbele. Ye mwenyewe tangu akiwa mdogo kabisa anasema alikuwa anashirikishwa katika shule ya Sabato kwenye tunaita nchi za mbali, mara nyingi yuko hapo, amekuwa hivyo, ni kijana yuko vizuri sana. Lakini akaniambia kuna URAIBU Mmoja ambao unanisumbua sana na sasa hivi umekumba vijana wengi sana ambao wanafanya urahibu huu. Anasema nimejaribu kila namna, nimeomba, nimefunga, nimefanya kila kitu. Anasema kinachoniuma ni kwamba kila nikirudi likizo nyumbani lazima wanipange mimbarani. Sijui unanielewa? Anasema kuna saa anasema leo nitachelewa kanisani wasije wakanipa kipindi, kwa sababu nikienda pale mbele nikisoma Biblia au nipo kwenye kipindi fulani nasikia hatia, anasema hawa watu wangelijua ambacho napambana nacho wasingenipa kipindi. Anasema kwa vile nilimwomba Mungu sana miaka takribani 3 kumwambia Mungu anishindie, anasema na Mungu anijibu. Mwisho anasema akahitimisha kwamba yeye amekataliwa katika uzima wa milele, ndio maana akaamua kujiua. Lakini jinsi Mungu anavyomtafuta, mara ya kwanza ikagoma. Wewe umewahi kuona mtu anachukua Panado 24 anazisaga na anakunywa, alafu naambiwa amesurvive? Uniambie ni mkono wa kibinadamu huo? Mara ya pili anaingia ndani, anajifunga kamba, anapanda kwenye stuli, anaipiga teke. Piga teke stuli, wakati ile inaachia guu, mtoto anasikia kile kishindo, anachungulia kwenye dirisha, anakuta mtu amening'inia. Akaita watu, wakavunja, wakamkuta bado dakika 3 hazijaisha. Si unajua dakika 3 unaondoka. Nikamuuliza, nikamwambia, hivi ndugu yangu, hushtuki tu? Mara ya kwanza inashindikana, mara ya pili tena imeshindikana, alafu kinachokuhangaisha ni urahibu. Anasema sasa mchungaji, na mimi nimekataliwa. Ikabidi tuanze kuangalia Biblia jinsi ilivyo. Ndugu zangu mnaonitazama hapa, hata watu ambao unawaona ni wazuri sana katika Biblia walikuwa wanapambana na aina fulani ya uraibu. Mmojawapo alikuwa ni Petro. Mpaka Yesu anaondoka, Petro alikuwa hajabadilika. Urahibu wa Petro ulikuwa ni hasira. Yule mwanaume ukimgusa dakika 2 anakushughulikia. Lakini alikuwa na mvuto, influence kubwa katikati ya wanafunzi. Na Yesu anasema huyu siwezi kumuondoa kwenye madaraka haya, japokuwa Yakobo ndiye alikuwa askofu wa kwanza katika Ukristo, lakini bado unasikia pakitokea jambo lolote msemaji ni Kefa. Lakini Yesu akimtazama anasema Kefa hujabadilika. Ndiyo maana wakati Yesu anaondoka anamwambia wewe ni Kefa, yani Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yaani ninakujua bado kuna vitu unapambana navyo, na mimi ninafanya kazi ya kubadilisha na paa kwenda mbinguni, lakini Roho Mtakatifu anakuja. Unajua Roho Mtakatifu ni nini? Ni uwepo wa Yesu mwenyewe. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja, ninajua ataendelea kukusaidia, ila siku ukibadilika Petro, jinsi ulivyobadilika, saidia na ndugu zako. Mtu mwingine aliyebadilika mpaka nikamshangaa sana nikisoma historia yake ni Yohana. Yohana mpaka Yesu alimuita jina la utani, mwana wa ngurumo. Yohana akiwa na jambo lako imekula kwako. Maana yeye ni hivi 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 hivi, sumbua sumbua kabisa. Wote walibadilika. Unasema mchungaji unaongea nini? Najua kuna vijana unanisikiliza, unasumbuliwa na masturbation, unasumbuliwa na pornography, unasumbuliwa labda na bangi, unasumbuliwa na pombe, unasumbuliwa na sigara, unasumbuliwa na heroin, unasumbuliwa na madawa aina zote, taja yote unaweza kuyataja. Leo nina habari njema kwako. Usikubali kukata tamaa, pambana mpaka tone la mwisho. Usikubali hata kidogo. Shetani akikugandamiza chini, mwambie Yesu Kristo ameanza kazi njema ndani yangu na ataimaliza. Haleluya. Huyu bwana ambaye nawaambia habari zake, si kwamba hakujaribu tena mara ya tatu. Katika saikolojia tunaamini kwamba mtu aliye attempt suicide, aliyejaribu kujiua, kuna uwezekano akajaribu tena. Kwa hiyo mara nyingi wanafamilia ambao mna mtu kama huyu, tunaambiwa kwamba msimwache mbali.
Na mara nyingi mkimgundua kwamba ana tabia ya kukaa mwenyewe chumbani, anaongea yuko mwenyewe, labda hataki watu, ni dalili za hatari. Jaribuni kuwa karibu na yeye. Na moja kinachoumiza watu wetu wengi sana, hasa wenye matatizo ya msongo, matatizo ya akili, ni kwamba jamii haijui namna ya kumbeba mtu anayepitia wakati mgumu. Kwa mfano, mtu anapitia wakati mgumu wa kisaikolojia, wa kifikra, wa kiakili, wa msongo, wa URAIBU, ni kosa kumwambia jikaze. Maana anakwambia nimejikaza na nimekwama. Sasa unasema njia nzuri ni ipi? Ni kumwambia hivi, tuko karibu na wewe, unahitaji msaada gani? Haleluya. Mwingine anakuambia msaada anahitaji ni kusikilizwa, msikilize. Na ukimsikiliza mtu yeyote usimhukumu. Wewe endelea kuhukumu watu wanaopitia URAIBU wowote, wanaopitia msongo wa mawazo. Siku ya kukuta ndipo utaelewa. Mimi na rafiki yangu moja, yeye alikuwa ni mchungaji. Kila akikutana na watu, nilimuonya nikamwambia, ukienda kwenye msiba pastor, ukakuta mtu analia kwenye msiba, muache alie. Akaniambia Biblia inasema tusiomboleze kama wasio amini. Nikamwambia wewe. Sasa sijui niseme ni mambo ya dunia, siwezi kusema bahati mbaya bahati nzuri, ila ni mambo ya dunia. Siku ikafika akafiwa na mke. Sasa tukaenda kumfariji. Hakuta ndume inalia. Sasa kwenye misiba usipende kulipiza na kukumbushia mambo yaliyopita. Sasa nikamwambia mwenzangu ambaye tuko naye, namwambia nyamaza, nikamwambia mwache. Mwache alie. Sasa tumbembeleze, nikamwambia acha. Acha atoe sumu. Ukimbembeleza hapa atajizuia mbele yako, itakuja kulipuka baadaye. Akanongoneza. Sasa Pastor Mmbaga, ina maana tumekuja kufanya nini hapa? Nikamwambia kazi yetu ni kuleta vitambaa. Tukiona handkerchief imeisha tunaongeza na nyingine. Na kuangalia asijirushe, asije akaumia basi. Ila acha alie mpaka hicho kitu kifanye nini? Kiishe. Sasa msije mkajidai mnanongonezana kwa muombolezaji aliyefiwa mkajua hawasikii. Kumbe anasikia. Jamaa akadaka pale. Akasema, ndugu yangu Pastor Mmbaga, sasa nakuelewa baba, nakuelewa. Nikamwambia umenielewa nini? Sasa nimekuelewa. Acha nilie. Nikamwambia lia. Unajua iko hivi. Mimi kabla sijaanza kuingia kwenye masuala ya ushauri na saha, hata wakati mwingine nikiongea na wazee wa kanisa hawa, nawaambia naona kama nimebadilishwa kichwa chini miguu juu. Yaani naona dunia katika ulimwengu mwingine kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni rahisi kila nikiona mtenda dhambi, mtu anafanya hivi, nasema au anajidai au anakwenda motoni, nyosha mikono, fanya hivi. Siku nilipoanza kuingia na kujua ubongo unavyoathiriwa na jinsi mtu anavyopambana na hayo matendo, nikasema Mungu nisamehe, nisiwe mtu wa kuhukumu, ila niwashike mkono kuwaleta kwako. Haleluya. Jioni ya leo kabla sijaja hapa, si kwamba nimechelewa tu, nilikuwa niko mahali. Mtu mmoja akanikuta jioni hii, naye atakuja muda si mrefu, maana alicheka sana. Akanitazama hivi, ni yule nayemuona au sio? Nilikuwa naosha gari mahali, nikaenda kutulia mahali nimesimama, nikapata sehemu ya kukaa, baadaye nikaagiza kitu hapo na kula. Akaja mtu mmoja akanitazama, sasa wewe si ni Pastor Mmbaga wewe? Nikamwambia ni mimi. Ni bibi bibi kidogo hivi. Akaniambia mimi nakuangalia kwenye simu ya mtoto wangu, kuna vitu vyangu nataka nikuambie, ila sitakukwaza. Nikamwambia kwa lipi? Kwa kuniambia? Sema kuna kakitu kangu nataka nije nako hapa. Nikamwambia kalete. Akaleta bia zake mbili, chupa. Mimi nimekaa hapa tunapiga story hapa. Sasa huyu aliyeniona akashtuka, Pastor Mmbaga au?
Na kuna wataalamu wa kula chobisi wanajua kuzoom ili ajiridhishe. Sasa ubaya, mimi ndio wale watu ambao naweza nikaangalia huku, lakini kinachoendelea huku pia ninao. Namuona anavyohangaika, natamani mimi kumwambia tu njoo hakikishe. Uzalendo ukamshinda. Naona mtu anakuja anatembea, huyo anapita pale karibu tulipo. Na mimi nikamtazama nikamwambia, habari yako kwako? Ah, mtumishi ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Sikiliza, unapoona nikihubiri hivi, wewe unanijua kidogo sana, ila Mungu ananijua zaidi. Haleluya. Mungu anajua aliponitoa. Yeye anaelewa. Yeye kuna saa nikisema hapa, kama mngemuona amekaa pale pembeni ananiangalia, huyu Mungu angewaambia anachowaambia nimemtoa huko. Mimi ndio wale watu ukiangalia miguu ina alama ya visu, nyembe. Yeye ndio wale ambao ukimpiga leo haiishi mpaka hakisha amekupiga. Tena itokee napigana na mtu mrefu. Nitatafuta hata mchanga wa kumrushia tu ili afutefute. Iko hivi, unapomuona mtu yeyote anapambana na dhambi, usimnyooshe kidole, ila ujione wewe kabla ya kubadilishwa. Haleluya. Yaani ukimwona hivi sema yule ni mimi kabla Yesu hajafanya kitu ndani yangu. Hiki kinachokuambia automatic, kiburi chote kinaisha. Utajikuta we kazi yako ni kumwinua Kristo Yesu. Wale wote mnapambana na URAIBU(addiction), andika mafungu haya, au na ndugu yako anakwenda kumsaidia, andika yako haraka haraka sasa. Torati 36, ili ni fungu nalipenda sana. Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Torati 36. Baada ya kuiandika hii, nisikilize kidogo, maana mengine nitayataja tu, sitayasoma, ili tuingie kwenye ibada ya jioni ya leo. Tuna dakika kama 15 tumalizie. Nisikilize hii Torati hii ambayo nimekutajia hapo. Kwa nini nataka kuikazia? Kuna baadhi ya aina ya URAIBU(addiction) inahama kutoka mzazi inakwenda kwa mtoto, ambayo wengine mkiangalia kwenye familia zenu, ukichunguza tunasema mbona kama babu yake alikuwa hivi, mbona baba yake alikuwa yuko hivi. Inahama, inahama, inahama. Sasa wewe ambaye unanisikiliza, unakuta kuna kitu ambacho kinafanana katika ukoo, kipo, watu wanakifanya kile kile. Hili fungu ndio la kusimama nalo ili kuzuia tatizo lisiende kwa watoto wako. Naongea na watu na binadamu. Na urudie mara kwa mara. Ukijisikia Roho Mtakatifu anakusukuma kulirudia hili fungu, lirudie, mwambie Mungu, hii ahadi ndio naitamani kwa uzao wangu. Kwa sababu vitu vingine usipovizuia vinakwenda kwa mtoto wako, vitaenda kwa mjukuu, vinasonga mbele, vinaendelea mbele. Kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality, kitabu cha pili kama sijakosea, Ellen White ana sura nzima ya kuongelea mambo ya kurithi. Moja ya vitu ambavyo nimetaja hapo ni kisukari. Hamjawahi kuona kisukari cha kurithi? Hamjaona pressure za kurithi? Anataja hiyo habari pale kwenye kitabu cha Mind Character, anasema hivi, baadhi wamerithi hamu ya vyakula visivyofaa kutoka kwa babu zao, ili laana ya magonjwa iendelezwe kwa watoto kutoka kizazi hadi kizazi. Na kuna wale wengine ambao wanadanganyana na kwambia, sisi unaona huu ugonjwa ni wa kwetu tu, kwa hiyo mmekubali kuumiliki wa ugonjwa.
Mwingine amekuwa na ule tunasema uzito uliopitiliza, obesity, overweight, alafu anakwambia huu mwili ni wa kwetu. Hakuna mwili wa kwenu. Mwili uliopitiliza utakuletea kisukari, utakuletea pressure. Ukiamua kuudhibiti kwa jina la Bwana unaweza kuudhibiti. Haleluya. Andiko hili kusaidie sana. Anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Hiyo sentensi usije ukaipuuza, upate kuwa hai. Maana yake kuna watu wanakufa leo kabla ya muda wao kwa sababu ya vitu vya kurithi. Hili neno ulikazanie. Kile kitabu kisoma cha Mind Character, bado ninatamani Ufunuo Publishing wafike kiwango wa ifasiri kwa lugha ya Kiswahili, maana vina vitu vizito pale. Akina mama wanakuwa ndio wenye lawama ya kwanza pale nilivyokuwa nasoma. Mama Ellen White anasema kwamba ni kosa la jinai kwa akina mama kuto kujua sheria za kurithi. Kwa nini anasema ni kosa la jinai kwa akina mama? Ni kwa sababu akina mama ndio ambao wanakaa muda mrefu na watoto kuliko baba. Kwa hiyo mama ndiye mwepesi kumtazama mtoto wake aseme aka katabia aka kama baba yake. Tuko sawa sawa? Au mama pia ni mwepesi kusema aka tabia kakwangu, aka ni kakwangu lakini sio kazuri aka. Au kababu yake aka. Aka tabia kako sawa sawa. Mama White anasema kitendo cha mzazi kugundua hiyo kwa mtoto wake, haraka sana mpeleke kwenye maombi. Sasa nikisema mpeleke kwenye maombi, sina maana kwamba umchukue umtafute mchungaji, utafute nani hapa. Ikiwezekana kumpata mchungaji sawa. Lakini kama imeshindikana, usije ukakaa hapo na mzigo ukasema mpaka nipate mtu wa kuniombea. Hata wewe unaweza kumwekea mikono mtoto wako. Haleluya. Weka mikono juu yake kabisa. Yaani tamka kabisa kwamba ninakataa hii tabia inayokuja kwa mtoto wangu. Kuna vitoto vingine vimeanza wizi vikiwa vidogo, na ukikibana kinakataa mpaka unachapa kinagoma. Nenda tafiti kwenye ukoo wao, nasikia wakwe hawasemwi, lakini mkweo alikuwa hivyo. Andika mafungu haya haraka haraka, utayasoma mwenyewe nyumbani. Wakorinto wa kwanza 5:17. Ukiliandika hilo sema amina. Wakorinto wa kwanza 10, sura ya 5 fungu la 17. Wakorinto wa kwanza 5:17. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24. Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24.